Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Ali Dreams TZA, na hii ni ripoti kutokea mkoani Kigoma. Hivi ulishawahi kujiuliza jambo lolote kuhusu matumizi ya pilipili? Na sio pilipili tu, bali kuna aina za pilipili. Je, unaifahamu pilipili kichaa? Hili ni zao ambalo lilianza kushika kasi ya mauzo na kufanya vizuri sokoni miongoni mwa mazao ya biashara katika soko la dunia. Wataalamu wa zao hili wanasema wakulima wengi wa Tanzania hawajachangamkia fursa hiyo adhimu ambayo kwa sasa imefunguka zaidi barani Ulaya. Kupitia wadau mbalimbali wa kilimo wameanza kuonyesha jitihada katika zao hili, ambapo wanatembelea wakulima mbalimbali katika maeneo yao kuwapa mafunzo yanayohusu zao hilo, na kwa sasa wako mkoani Kigoma katika wilaya ya Kasulu. Kupitia mwakilishi wa kampuni ya Vegrab Organic Farming inayojihusisha na kilimo cha mboga mboga na matunda, anabainisha kwamba soko la zao hilo lipo vizuri na sasa nchi za Ujerumani na Uingereza zimeonyesha uhitaji.
Kwa majina naitwa Batro Ngilangwa, ni mkazi wa Kasulu mjini na ni mkulima wa pilipili kichaa kwa sasa kwa muda wa mwaka mmoja. Kilimo cha pilipili kwa binafsi nilivyokiona ni kilimo kizuri tofauti na kilimo kingine. Kwanza kabisa ni kilimo ambacho unatumia gharama ndogo za uendeshaji. Nikiwa na maana kwamba ni kilimo ambacho hakihitaji utumie mbolea za viwandani, madawa ya kunyunyizia za viwandani. Lakini pia ni kilimo ambacho ni zao la pilipili kichaa ni zao ambalo linastahimili sana ukame na pia linastahimili magonjwa. Ni zao ambalo halishambuliwi na magonjwa mengine kama mazao mengine. Lakini kingine, zao la pilipili ni zao ambalo kutoka kusia mbegu kwenye kitalu mpaka uanze kuona matunda yake ni miezi 4. Mimi mwaka jana nilikuwa tunaanza, kwa hiyo nilianza na kilimo cha eka 2. Kwanza nitawashauri sana vijana. Vijana tumekuwa nyuma sana kwenye kilimo, na kwa sababu tumekuwa tukiona mazao ambayo hayana soko. Soko la pilipili kichaa lipo wazi na ni la uhakika. Naomba tukimbilie. Mimi nawasihi tu tukimbilie. Kwanza mbegu zenyewe wanakopesha. Kwa hiyo hata kijana ambaye huna mtaji mkubwa, ukihitaji eka moja wanakukopesha mbegu, unatoa tu 50,000 unaendelea kulima. Utakapokuwa unavuna unakukata ile 15% ya mavuno. Kwa hiyo mimi nawasihi tu tukimbilie, ni fursa mojawapo ambayo ni nzuri pia. Na ni ajira pia uhakika kwa vijana ambao bado tunatafuta ajira, tunadhani kwamba pengine tukimbilie hapa tupate ajira, twende shambani tukimbilie kwenye pilipili kichaa.
Kwa jina naitwa Adriano Kazeba, ni mkazi wa kijiji cha Nyachenda, kata ya Nyachenda. Kwa ujumla semina hii tumeipokea vizuri kulingana na maelezo walioyatoa hao watu wa kampuni. Maelezo walioyatoa ni ya kutujenga. Sisi tuko tayari kwenda kuyafanyia kazi, na kikubwa zaidi tunachokiomba tu ni ushirikiano kati ya mkulima na kampuni, kwa sababu tumezoea kushuhudia kuona kwamba kuna rongorongo, baadhi ya makampuni wanakuja kufanya rongorongo, wanaingia mitini, unajikuta kilimo baada ya kusonga mbele kinarudi nyuma. Lakini nimshukuru tu mkufunzi, ametuhakikishia wakulima kwamba tusiwe na wasiwasi, kampuni hii iko imara na inaenda kufanya kweli, na watatununulia mazao yetu, zao letu ila pilipili kwa 100% na bei waliotuambia ni shilingi 5,000 kwa kilo moja. Sisi tumefarijika kwa kweli.
Naitwa Alfonsi Masumbuko Ntirumela. Ni mkazi wa wilaya ya Kasulu mkoa wa Kigoma, lakini natoka kata ya Nyachenda. Kilimo hiki kwa Kasulu kitatuletea faida kubwa kwa sababu kwanza kina bei kubwa. Bei ya shilingi 5,000 ni bei kubwa sana, ni bei kubwa mno kiuhalisia. Na lakini tukipende kilimo hiki cha pilipili, tukipende tuonekane kwamba kilimo kinaleta tija katika msukumo wa maendeleo ya maisha. Hii elimu mimi nitaitumia kwa sababu nilikuwa sijaipata. Kwanza nimeenda kusiha bila kupata hata elimu yoyote ile, isipokuwa kutumia kichwa changu sasa nikaweza. Ukiangalia mbegu yangu iko vizuri kiuhalisia, iko vizuri. Tuko watu wawili.
Lakini tumependa kilimo hiki tukifanikisha.
Kwa jina naitwa Stafford Harold Chamgeni. Yaani kwa kweli tumepata bahati sana. Mungu ametupa ardhi nzuri sana na mvua ambazo zinanyesha vizuri katika mkoa wa Kigoma, na ndio maana nasi tumeshawishika kwa sababu waliolima wale katika mkoa wa Kigoma, hii ardhi nyekundu nyekundu kidogo ya nje, acha kule ngoko ambako kunakaa maji ambapo yanakaa kama maji yametuama, kule hawezi kapenda pilipili. Lakini kwenye eneo la Kigoma sehemu nyingi sana wanaita wenyewe wenyeji gurungu. Yaani maeneo haya yanastawi sana pilipili na imeonyesha mafanikio makubwa kwa wakulima wetu.
Mimi naitwa Marfus Azizi, ni kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya mji Kasulu. Kimsingi kwa sasa kilimo ni biashara, na kwa kuwa kilimo ni biashara, basi fursa ambayo inajitokeza, sisi kama ofisi ya mkurugenzi, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaifikia hiyo fursa. Tunaweka mazingira mazuri kabisa, mazingira wezeshi, ili wananchi wetu waweze kupata hiyo elimu, kwa sababu elimu ni kila kitu. Ukipata elimu utajua namna ya kuweza kuzalisha. Ukipata elimu utajua namna ya kuongeza thamani mazao, na ukipata elimu utajua soko liko wapi ili uweze kufanya. Wakulima wetu ni wafanyakazi kweli kweli, wanashughulisha maisha yao kwa ajili ya kilimo, wanaendesha maisha yao kwenye kilimo. Sasa fursa za namna hizi zinapojitokeza, ofisi ya mkurugenzi inahakikisha kwamba hawa watu wanaifikia fursa. Wananchi wetu ni wakulima, na kwa sababu ni wakulima wanaendesha maisha yao kupitia kilimo. Sasa sisi na hali ya hewa kwetu sisi ni nzuri sana. Sisi tuna mvua za kipindi kirefu sana, karibu miezi 8 kwenye mwaka wa miezi 12 kuna mvua. Sasa hizo zote ni fursa. Sasa inawezekana tu changamoto kubwa ambayo wananchi wanaipata ni elimu. Sasa fursa ya elimu inapojitokeza, sisi tunahakikisha kwamba wanapata elimu hiyo. Na masoko yapo. Masoko yapo, sio kwamba hakuna masoko ya uhakika. Hata miogo ina masoko ya uhakika. Swala la msingi ni namna ya kufikia masoko. Yaani wananchi wanakosa taarifa ya kufikia masoko. Masoko yote yapo. Na uzuri sisi tuna mtu ambaye anahusika na masoko katika halmashauri yangu ambako ni afisa biashara, na yeye amefanya kazi kwenye masuala ya masoko kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo issue ya msingi ni taarifa tu, lakini masoko yapo.
Kwa majina anaitwa Samuel Aaron, ni meneja mwendeshaji wa kampuni ya Vegrab Organic Farming Limited. Tunajihusisha na kilimo mkataba cha mboga mboga na matunda, lakini zaidi tunafanya kilimo cha pilipili kichaa. Kwa hiyo utaratibu wetu sisi ni kulima kwa mkataba na wakulima au kampuni ndogo ndogo pamoja na taasisi. Katika mradi huu sisi tuna uzoefu wa mwaka wa 4, na tunachofanya tunawahudumia wakulima kuanzia hatua za uzalishaji mpaka hatua za masoko. Kwa hiyo tuna wataalamu wetu katika mikoa takriban 18 Tanzania bara. Katika maeneo yote hayo tunatoa huduma za ugani, pembejeo za mbegu pamoja na mbolea. Na kifupi ni kwamba mradi huu umekuwa na matokeo makubwa sana tangu tumeanza, kwa sababu kiasi kikubwa cha wakulima wamekuwa interested kufanya mradi huu, na kila sehemu sasa hivi kwa kushirikiana na halmashauri za wilaya tunapita tunaona kabisa viongozi wa serikali pamoja na wananchi wana uhitaji mkubwa na mradi huu. Kwa hiyo ziara hii tumeanza kwa mkoa wa Kigoma, tumeanzia Uvinza. Tunafanya uzinduzi wa msimu mpya 2021 2022 ambapo tutatembelea wilaya zote za mkoa wa Kigoma. Baada ya hapo Kagera na tutaelekea mkoa wa Tabora. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wakulima wanapatiwa mbegu kwa wakati, wanaanza kuzalisha. Kwa mikoa hii ya kanda ya magharibi na kanda ya kati, ndio msimu wa zao unaelekea kuanza, msimu wa masika unaelekea kuanza.